Ambaye aliweza kukamata wahamiaji haramu na kukataa rushwa shilingi milioni 5 kutoka kwa watu ambao walikuwa wanasafirisha wahamiaji haramu.
Rais wa Tanzania aiolela.
Naitwa G8687 Koplo Ismail. Nikiwa pale checkpoint ilitokea gari aina ya Toyota Kluger. Niliisimamisha kwa ajili ya kuikagua. Baada ya kuisimamisha, dereva alishuka, nikiwa mimi naisogelea gari akaniwahi, kwa kuwa alikuwa amenipita kidogo kama. Kwa hiyo wakati naifuata gari, yeye aliniwahi kutaka nisifike kwenye gari. Wakati ananiambia kwamba ana haraka ili niweze kumwachia aondoke, nilimwambia hapana. Akataka kunishikisha hela, nikamwambia hapana. Kwa hiyo niliendelea kusogelea gari na kumwambia afungue mlango ili niweze kuangalia ndani kuna nini, kwa kuwa mazingira ambayo alikuwa ameshuka na kunifuata na jinsi gari lilivyokuwa inaonekana ilikuwa sio hali ya kawaida. Kwa hiyo nilianza kutia mashaka. Kwa hiyo baada ya kumtaka afungue mlango wa gari, kuangalia ndani, nilikuta kwamba siti za nyuma zote za ile gari zimelazwa, ilibaki siti moja ya dereva na ya abiria mmoja wa upande wa kushoto mbele. Kwa hiyo bado niliendelea kutia mashaka kwamba watu ni wengi, alafu siti zote zimelazwa na wengine wamejifunika, wamevaa mawigi, wameinama chini, walikuwa hawataki kuniangalia usoni. Kwa hiyo nilitaka kujua aniambie kwamba wale watu wanatoka nao wapi na wanakwenda nao wapi. Aliniambia kwamba anakwenda nao Dodoma, ni vibarua. Abiria niliokuta kwenye gari niliwasemesha kwa Kiswahili kwa maana ya kuwasalimia, hawakuweza kujibu. Kwa hiyo moja kwa moja niliamini kwamba wale sio raia wa Kitanzania. Nilimgeukia dereva na kumwambia kwamba umepakia abiria wahamiaji haramu, kwa hiyo nimesha kuweka chini ya ulinzi na hutaondoka. Alipoona kwamba nimeshaamini kwamba ipo hivyo, aliniambia kwamba basi afande, naomba tuzungumze, kuna kiasi cha pesa hapa nikukabidhi, kama kiasi cha shilingi milioni 5. Nikamwambia haiwezekani, na wakati huo naendelea kuongea naye, nilitoa simu mfukoni na kuweza kupiga ili niweze kupata msaada. Baada ya kumpigia yule dereva alitumia nafasi ile wakati nafanya mawasiliano kutaka kukimbia. Alinivulia shati, kwa hiyo nikajikuta nibaki na shati, nikamwahi tena nikamshika suruali na kwenye mkanda wa suruali. Kwa hiyo nilimrudisha tena, nilijitahidi kutaka kumdhibiti, kwa hiyo nilianza kumshambulia. Kwa hiyo alikuwa anaendelea kusema kwamba bana afande, naomba issue usijulishe, tumalize, chukua hiyo milioni 5, kama ni vipi nitakuongezea. Nikamwambia hapana. Kwa hiyo niliendelea kusisitiza kwamba afande aweze kuwahi kufika. Afande fika kituoni, taratibu zingine ziliendelea. Hatimaye wale wahamiaji pamoja na dereva walifikishwa mahakamani na wale wahamiaji walihukumiwa.
Sasa naomba mpaka sasa hivi, maana mimi sipendi kubahatisha. Naomba mpaka sasa hivi, kwa kuwa leo walalamikiwa ni LATRA sio nyinyi. Naomba nyinyi wa trafiki mfanye kazi yenu vizuri.